Wapendwa watu wa Mungu, heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake aliyetulinda, aliyetuvusha kutoka mwaka 2023 na kutuingiza katika mwaka huu wa 2024. Nawapongeza ninyi wote Mungu aliyewajalia kuingia katika mwaka mpya huu. Mwaka huu tunapewa jukumu la kuendelea kumtumikia Mungu kama neno la Mungu linavyosema katika Injili ile ya Luka mlango wa 13. Mungu ameendelea kutupalilia, kutuvumilia ili aone kama tutazaa matunda. Na hivyo tunapewa nafasi hii katika mwaka 2024 kutumika kwa upya, kutafakari utumishi wetu tulivyotumika katika mwaka uliopita na miaka mingine, ili mwaka huu tukaongeze utumishi zaidi. Ikiwa ni kuimba, tukaimbe kwa nguvu zetu zote. Ikiwa ni kufanya kazi, tufanye kazi kwa nguvu zetu zote. Lakini zaidi sana maisha yetu kwa ujumla yakapate kuwa maisha mazuri, tukitubu dhambi zetu, tukiacha yale yasiyompendeza. Pale ambapo tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu mwaka uliopita, basi mwaka huu tukasimame vizuri. Sisi kama watumishi wa Mungu, kama watoto wake tunaomtegemea na kumfuata, ili yeye atakapotujia kwa wakati wetu atukute tuko tayari tukaurithi uzima. Nawatakia baraka za Mungu wote katika mwaka huu, kila mtu akafanikiwe na kuziona baraka za Mungu, na Bwana atubariki sote. Amen.